Kwenye tukio la uwekaji wa alama zitakazotuongoza kutunza mto wetu Mara, kwamba kutoka kwenye mto mpaka mahala hapa hairuhusiwi shughuli za kulima huko. Atakayelima ndani ya eneo la mto mpaka hapo, sheria ya hifadhi ya mazingira itakula kwake. Lakini najua sio kwa wananchi wa Mlito, kwa sababu ninyi ni wahifadhi wa mazingira. Kama wapo wachache ambao sio wahifadhi wa mazingira, alama hizi ziwasaidie ili nao washiriki kikamilifu katika kulinda mto wetu Mara. Mto Mara huu ambao uko Kenya na Tanzania, na sehemu kubwa huko Kenya, 65% ya mto huu uko Kenya, ambako ndio maji yanatoka. Kwa mnapoona haya maji sehemu kubwa yametoka Kenya. Ndio maana nikasema Kenya oye! Oye! Kenya oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Na kwa kulitambua hilo, viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2012 mwezi Mei wakaamua kwamba kwa udugu uliopo wa Tanzania na Kenya wawe wanaadhimisha siku ya mto Mara tarehe 15 Septemba ambayo ni kesho. Lakini tukaona tusiwe tunakutana siku moja tu, angalau siku zinazotangulia tatu hivi tuwe na kazi ambazo tunakumbushana umuhimu wa kulinda mto wetu huu Mara. Kwa hiyo juzi mkuu wa wilaya ya Tarime alifungua sherehe za kuadhimisha mto Mara pale Tarime, na leo tuko kwenye mwendelezo wa kusherehekea mto Mara. Tunao wenzetu wa Kenya wako hapa, huyu hapa nitampa salimie kidogo. Huyu ni mkurugenzi kwenye wizara moja huko Kenya huko. Kesho tuko pamoja kwenye kilele cha siku hiyo ya Mara. Mnafahamu mto huu Mara ndio mto mkubwa kabisa unaopeleka maji yake katika ziwa Victoria na yakabaki ziwa Victoria. Kwa hiyo Kenya na Tanzania, viongozi na wananchi wote wa nchi hizi mbili wana wajibu wa kushirikiana kulinda mto huu. Mto Mara uwe ni alama leo na vizazi vijavyo ya udugu wa Kenya na Tanzania, ya kushirikiana katika kulinda kwa faida ya mto huu katika kilimo, maji, uhifadhi, utalii, mazingira, hifadhi ya wanyamapori, hifadhi ya viumbe vingine vinavyotegemea maji. Mto huu umeanzia msitu wa Mau kule Kenya. Wenzetu wamechukua hatua za makusudi kusema lazima haya maji yafike ziwa Victoria, ambayo sehemu kubwa ni Tanzania, na maji haya yanapita kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo ni mto muhimu, si kwa nchi hizi mbili tu, ni kwa dunia nzima. Lakini wenye dhamana ya kulinda ni Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ndugu wananchi mliokuja hapa kushuhudia hii, mimi nawapongeza sana sana sana. Sherehe ni watu, na watu ndio ninyi. Kwa vyovyote vile, wenzetu wa Kenya, uwepo wenu leo wanashuhudia kuwa Watanzania wako mstari wa mbele kuhakikisha kuwa mto Mara na mazingira yake yanalindwa. Ndugu zangu, niseme pigeni vita wale watu wanaoharibu mazingira ya mto Mara. Watu wasichenjulie dhahabu kwenye maeneo ndani ya eneo la hifadhi. Hapana, wabaki kuchenjulia huku ili kusudi tuweze kuhifadhi. Watu wasikate miti iliyoko ndani ya ikolojia ya mto Mara. Watu wasilime mpaka kwenye kingo.
Oye! Tarime oye! Tanzania oye! Kenya oye! Asanteni sana ndugu zangu na dada wa Tanzania. Sisi mwanzo mimi naitwa Julius Mwabu, nafanya kazi kwa wizara ambayo inahusika na Muungano wa Afrika Mashariki, na niko na wenzangu hapa wako umuhimu tu kati yenu. Na siku hii kama vile mkuu wa mkoa amesema ni siku muhimu sana. Sisi wa Kenya tunaitilia maanani sana kwa sababu tunaelewa maana ya mto Mara. Mto Mara una umuhimu mwingi sana, Mwenyezi Mungu alitupea. Tunajua mwanzo umuhimu wa maji kwa binadamu, na yale maji yanafaa yawe yapo na yawe masafi. Na usafi unakuja wakati tunalinda yale maji, tunaupa mto nafasi yake, na tusiwe na kuharibu ardhi, kuwe na mmonyoko wa udongo. Ndio maji yawe yako kwa mto na yawe masafi, tunaweza kuyatumia. Pili, mnajua pia bila haya maji ya mto hatuwezi kuwa na sehemu ile ya uhifadhi wa wanyama wa pori ambayo tunayo pande ya Kenya. Kuna Masai Mara na kuna Serengeti, na hizi ni sehemu ambazo tunajua zinaleta watalii wengi sana, wanaleta pesa za kigeni, na pia tunaweza kuhifadhi ule utamaduni wetu na kuwa na wanyama ambao tutaweza kuwa miaka ijayo watoto na vizazi vitakavyokuja vitaweza kuona wanyama wa pori wakiwa porini, sio wanaenda nchi zingine kuona wanyama wa pori kule. Na wale wanyama hawezi kaishi pale kama mto umeharibiwa. Ya tatu, tunajua haya maji pia yanaenda kwa ziwa Victoria, na lile ziwa lina umuhimu mwingi. Tunavua samaki kule, na wale samaki wanaishi kule kwa vile kuna maji. Na mto Mara ni mto mmoja wa ile inachangia maji ya yale yanakaa kwa ziwa Victoria. Na pia tunajua yale maji yakitoka ziwa Victoria yanaenda nchi zingine mpaka Egypt kule. Sasa Mwenyezi Mungu alitupea hii mto Mara na ile mito mingine na ziwa Victoria, sisi tutunze na tutumie na tutunze kwa ile njia inayofaa, ndio wengine watumie na vizazi vitakavyokuja baadaye viweze kutumia. So sisi kwa upande wa Kenya, kwa vile kama vile mkuu wa mkoa amesema, wakati tulikaa mwaka 2012 tukaamua hii siku iwe ya kuadhimisha siku ya Mara. Tumeona ni siku njema sana ambayo wananchi wote wanahamasishwa kuhusu umuhimu wa hifadhi wa huu mto Mara, kwa vile una manufaa mengi sana kwa nchi zetu na nchi zingine ambazo ni jirani na zilizo huko Egypt, Sudan na hizo nchi zingine ziko downstream ya Nile.